Tuangazie Vimbwanga. Na hii leo waziri Justin Muturi akaa ngumu kama jiwe. Ruto na Gachagua wanatoa udaku wao hadharani, na mbunge Salasya amtia skuli rais kuhusu maswala ya SHA. Si hayo tu, tuna habari za Aisha Jumwa na matukio mengine. Paul Nabiswa, tuchekeshe basi.
Tuanze na waziri Justin Muturi ambaye alisusia baraza la mawaziri wiki hii na wanaopanga kumtimua amewataka waache kiherehere.
I would just say bring it on. Eh? At my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response.
Wakati Muturi hababaishwi na mambo madogo ya dunia, Aisha Jumwa amezama katika utukufu, amepata kibaba kutoka kwa rais. Ni abiria wa kudumu kwa gari la Ruto.
Naitwa Sishuki kwa sababu nshaona nahodha na akili zake na waloshikananga nao tuna akili zetu. Tutafika bandarini, hatutafika?
Na kwa sababu niko hapa, nataka niongee kwa niaba ya chama cha ODM. Mimi kama katibu wenu nimepewa kazi na sifanyi kazi hiyo kwa kumchukia yeyote ama kwa kumuonea yeyote.
Na kabla ufike bandarini ulimtatiza Edwin Sifuna, wakati huo bado hajaingia bungeni.
Kwa heshima zote, kwa heshima zote, mahali ulipofikia, hatuko hapa kusikia masuala ya chama cha ODM, tuko hapa kwa mazishi kumfariji Kingi. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Heshimu wa Mijikenda.
Na Baba Ngina naye ama Jaden anawataka vijana waamke.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future.
Kana atia?
Na je, Bi Anne Waiguru wasemaje?
Mlikuwa mmesema Waiguru amenyamaza sana. Wacha niongee. Ile iko kwa roho inifanya nini? Initoke, si ndio?
Sema mama.
Hii serikali ni ya nani? Ni yetu ama si yetu? Ikinyesha tutaibomoa ama tutaziba mashimo? Mimi nitawaambia hivi, wenzangu wa kutoka eneo la Nyanza wameniambia, wewe governor, kama nyinyi kama watu wa Mount Kenya mnataka kuenda opposition, you're welcome. Hivyo ndio wameniambia, lakini sisi hatutoki kwa serikali. Hivyo ndivyo wamesema.
Magharibi mwa Kenya, Rais Ruto alikuwa huko pengine kukata mzizi wa fitina, ila mbunge Salasya akampa dozi yake.
Hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakwambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakwambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi.
Rais wasemaje vile?
Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile tu.
Halafu Rais Ruto Riggy G wa kusema
Na ukiona Ruto wajumbe wakiongea, hedi amekuanga na watuma. Si mimi nilikuwa na yeye. Alikuwa ananiandikia sema hii, nikasema sema siku tatu nikaona hii mtu. Eh? Si pale mwanzoni uliona vile nilikuwa naongea. Alafu mkaona nimepindu.
hajamaliza.
Hii maneno ya shareholding alisema alinifukuza naye. Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ananiambia. Wewe kwenda kila pahali waambie watu wetu serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia. Siku ingine ameenda amesema huyu anasema shares he is primitive and retrogressive. Na yeye nilikuwa ameniambia sema hii. Akaenda akaniambia hii mzee akitendawili tangaza hakuna siku tutamkubalia kuja Ikulu. Nikija kushangaa naona yeye na Museveni na ile ng'ombe kubwa iko na mapembe.
Mnataka watu wakuja watuambie hapa mambo ya shares na mambo ya mitego, ati hawa Wakenya hawafai kwa sababu hawana shares.
Hii Kenya si nchi ya shares, hii Kenya ni ya Wakenya wote. Ndio tumetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote, na nitasimama kidete. Hakuna mtu atatusukuma kutoka mahali ya kuunganisha Wakenya. Nimuite gavana wetu Mheshimiwa Ottichilo awasalimie.
Luanda oye! Luanda oye!
Turejee magharibi mwa Kenya, ndugu Wilbur Ottichilo aliona vimbwanga hai.
Luanda. Kwa niaba ya watu wa Luanda.
Tupande mlimani sasa. Mchungaji ni Mutahi Kahiga.
Tunawasomea Psalm 75. Wakati Mungu aliangalia akasema it's time for Gachagua tuondoka, aliweka Kithure Kindiki, lakini hatukuwekewa deputy wakuwa anasukumwa hivi kama wheelbarrow, umwambie hapana, omia ala, ama nyinyi mnasemaje?
Kahiga anampa hamasa zaidi naibu rais Kindiki Kithure.
Na wakileta mchezo pia tutasema kama yake kama mbaya, tuonane tene ni tene. Hakuna kitu kingine, si ni namna hiyo. Rigathi, hata Rigathi walimtoa, umesikia kuna mtu Nyeri akuli ama kuna mtu amekufa? Waya matige guthaka na ithuĩ.
Mama tumeshakupa, tumeshakupa, hatutokutupa Samia, utashinda mazima mazima, tumeshakupa mama.
Haya, tuvuke boda hadi Dodoma, Tanzania. Tumalize na ngoma ya Rayvanny akimpa raha Mama Samia Suluhu baada ya wajumbe kusema kuwa watampa ridhaa ya tano tena. Paul Nabiswa, NTV.
Peperusha bendera nione, wenye roho mbaya watukome. Peperusha.